Na pepesi pepesi nilizozipata ni kwamba bwana mshauri wa mfalme Kwicho ndiye aliyemtilia sumu mfalme Bokasa ili amuue, na hii ni kwa sababu tu anamtaka Bikachala kimapenzi, na Bikachala inasemekana yeye ndo alomtuma Kwicho afanye tukio kama hili la kikatili.
Kombo, hiyo si kusemekana tena. Yaani huo mchezo mie naujua kama ulivyo mzima mzima. Yule pale yule Bikachala amtaka Sam Cheupe, halafu yule mshauri wa mfalme ambaye ni Kwicho amtaka Bikachala. Sasa Bikachala anamtumia yule kama kiherehere kufanya mambo yake aende vizuri. Bikachala ndo kaleta hilo dili la kummaliza mfalme ili penzi lake na huyo Sam Cheupe liwe lele lele. Ndio maana wakamuua mtukufu. Dili la kumuua mtukufu mfalme ni la Bikachala pamoja na Kwicho. Kwicho kwa sababu ya Mbung'o ndo ameamua kufanya hivyo, lakini yeye si kwamba alitaka, hapana. Mbung'o ndo imempelekea yeye kwenda kumtilia sumu mtukufu mfalme.
Sasa wewe unahisi baada ya purukushani hizi zote kuisha, ni nani atakalia hiki kiti cha kifalme? Kwa sababu ninavyomuona Sam ni mrembo sana yule kijana, sidhani kama ana uwezo wa kuimiliki hii kasri kubwa kama hii. Lazima Bikachala atampendelea Kwicho. Kwicho naona na Bikachala wana ukaribu, eh? Wana ukaribu sana, mara nyingi huwa nawaona pamoja wanazungumza. Sasa sidhani kama hiki kiti kitaendelea kuwa katika koo ya Bokasa. Lazima Kwicho ndo atakuwa mfalme.
Kombo, ndio maana nakwambia weye hujui chochote kinachoendelea. Kwicho alikuwa mbwimbwimbwi linalopelekeshwa kufanya kazi za Bikachala bila malipo, hata Mbung'o hajala. Yule Kwicho katumwa kazi kede kede na Bikachala, zilikuwa nyuma ya pazia, mimi nilikuwa nafuatilia kimya kimya, lakini hajawahi kupewa chochote, na hata hiki kitu unachokiona hapa yeye hakimfai. Kiti hiki ni cha Sam. Bikachala pambanuzo zake zote hizi ni kwa sababu tu anataka uhuru yeye na Sam wale malavidavi vizuri. Kwa hiyo hiki kiti kitabaki kuwa cha Sam. Mfalme wa kasiri hii ni Sam Cheupe, mwana mfalme Bokasa.
Anastahili. Kama ni hivyo kweli, basi Samu anastahili kuchukua kijiti cha babake kuendeleza falme hii. Lakini laiti kama Kwicho ndo angekuwa mfalme kwenye kasiri hii, mimi nisingekubali. Ningepinga ufalme huo hadi nazikwa kaburini.
Laiti kama ingelikuwa ni mimi je?
Yani wewe ndo ningepinga na kupinga milele na milele. Kwanza ushawahi kuona wapi mfalme domolele kama wewe Ngunga?
Matusi hayo Kombo, tuheshimiane.
Hapana, sijakutukana. Hilo sio tusi, ni swali. Nimekuuliza ushawahi kuona wapi mfalme domolele kama wewe Ngunga?
Basi sasa yaishe.
Mjomba Nchumali, tumbo tumbo, furushi mdweko, fuko mdondole. Wewe umeingiaje humu ndani? Na ni nani kakukaribisha humu ndani? Wewe hujui kwamba hapa kuna msiba na watu wanatafuta muuaji? Au wewe ndio umemuua mfalme? Jamani, huyu muuaji huyu huku, mjomba Nchumali.
Mkazangu bwana, usikunitendela hivyo bwana, mimi za kukugua. Eh? Usinifanyie hivyo bwana Bikachala. Mimi muuaji saa ngapi bwana? Mimi nimekuja kukuchukua mke wangu. Wewe ushakuwa mjane. Taarifa za msiba nimezipokea, na si kwa masikitiko, kwa furaha, kwa sababu najua ndo nafasi sasa ya mimi kuja kumchukua mke wangu. Usekulongamie muuaji. Mimi sio muuaji bwana wewe.
Yaani kumbe ili fana. Umemaliza visigino kutoka huko kwako hadi hapa kwenye kasri yetu umekuja kunichukua mimi. Eti mjane. Nani kakwambia mimi mjane? Yaani mimi nikose mwanaume kweli wa kulikava ndio nirudi kwako? Hivyo mwenda wazimu kiasi gani mjomba Nchumali? Hilo swala haliwezekani. Mimi sikutaki na sitaki kukuona hapa kwenye hii kasri. Na kuona, yani nikikuona naona kichefuchefu kabisa. Jamani, muuaji huyu huku. Hili huku lilomuua mfalme.
Basi tena nimlaumu nani sasa? Sioni mtu wa kumlaumu kwa sababu mimi mwenyewe naona kabisa nastahili haya. Haya maumivu nimeyatafuta mwenyewe kwa sababu najua Bikachala Amefanya haya yote kwa sababu tu ya kutafuta uhuru na mimi. Na mimi nilijiendekeza sana kwake. Nimempoteza kipenzi changu cha moyo Mwantumu. Sijui kama anaweza kunielewa tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo wewe tumbo tumbo ndio umeamua kuja kunikutanisha na malaya huyu? Mimi sio malaya Bi Kachala, tuheshimiane.
Alafu Bi Kachala mpenzi wangu. Huyo si Amanda unayemjua wewe. Huyo anaitwa Makombo, mtoto wa Salim Kimba. Tulimleta kwenye kasiri yenu ili kuja kuvuruga tu mapenzi yako wewe na Bokasa. Na aliweza, alibaruza kwa sababu ilifika mahali hadi Bokasa akamuoa. Huyo ni Makombo. Makombo, rudi kwenye hali yako ya kawaida. Umemuona sasa Makombo huyo, mtoto wa mzee Salim Kimba.
Ko mame hihungila limu. Kwa hiyo huyu ndo aliolewa na Bokasa?
Bila shaka ni huyo. Amanda mwenyewe yupo hapa. Amanda! Amanda!
Abe.
Hebu njoo, mrembo wa kijiji.
Sawa, nakuja.
Njoo mamangu eh.
Ha, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Tazama anajikuna. Kijana, vipi? Mbona sikuelewi? Kuna ulichosahau tena hapa? Ni kitu gani kimekuleta hapa kilingeni kwangu? Mzee wangu Msegena, nimekuja kuomba radhi kwa yale yote ambayo yalitokea. Kwa kweli yalikuwa ni makosa yangu mtupu. Mwantumu hakuwa na kosa lolote lile. Naomba unisamehe sana mzee wangu. Na pia mzee wangu tayari alishafariki na mimi ndo mfalme pale kwenye kasri ile ya Bokasa baada ya baba yangu kufariki. Nilikuwa naomba unirejeshe mke wangu. Nampenda sana mtoto wako Mwantumu. Natamani nionane naye nimwombe msamaha, na kama inawezekana kunirejea anirejee. Ndialonga ufilaidi. Yaani unaongea ushuzi mtupu wewe kijana. Si mlitaka kumuua kijana wangu? Mlitaka kummaliza yule binti. Sasa ungemnyonga. Sasa hivi ungekuwa unataka kumrejea nani? Au umekuja kunirejea mimi? Eh? We unanitaka mimi? Nakuuliza nijibu, unanitaka mimi? Hebu ondoka, toka kilingeni kwangu. Mwantumu kashaolewa sasa hivi yuko na mme wake.